Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. A'izai talibati, hana wakti darsina fi fanni ilmi sarf. Kwa hiyo wapenzi wanafunzi, mmefika muda wetu wa darasa yetu katika fani ya swarfa. Wa in kunta tatadhakar jaida, ikiwa unakumbuka vizuri, intahaina fi ismi al-ala. Nakumbuka tulimalizia kwenye afwan fi sifati al-mushabbaha bismi al-fa'ili, tulimalizia kwenye sifa zinazofananishwa na ismul fa'il, ndiyo eh? Walyamu insha Allah maana mawdu'un jadid, tuna mada mpya. Kullukum ismu zamani wal makani.
Ismu zamani wal
Ismu zamani wal makani.
Ismu zamani wal makan.
Tayib. Kwa hiyo katika kijitabu chetu cha ilmu safi lil atfal, tupo kwenye mlango unaitwa ismu zamani wal makani. Maana yake ni kwamba jina la sehemu, ismu zamani jina la sehemu, kwamba vile vile kiswarfu tunaweza tukatengeneza kitu kikaonyesha sehemu ya sehemu fulani, lakini wasmul afwan, kinaweza kikaonyesha muda fulani wa tendo lilipofanyika, ndo zamani, na pia kinaweza ikapatikana kitu kinaitwa ismul makani, jina la sehemu, kwa maana tunaweza tukatengeneza kitu kutokana na kitendo kikawa kinaonyesha sehemu ya tendo lilipofanyika. Kwa hiyo ismu zamani kwanza tutapewa taarifu, yani ujulisho wake, ma huwa ismu zamani wa ma huwa ismul makani. Mafhum? Awala muhimu sana kwanza kufahamu ismu zamani. Tukisema jina la zama, jina la wakati, maana yake ni kwamba huwa ismu ni jina, yani huwa ismu min asma'i, maana yake ni jina miongoni mwa majina, yadullu, linalofahamisha ala wuqu'i alfi'li, juu ya kutokezea kwa tendo fulani, fi zamani ma, kwenye muda fulani. Tushafahamiana hapo, ndio inaitwa ismu az-zaman, ni jina linaloonyesha juu ya muda wa tendo lilipofanyika, kwa lugha fupi. Yani ni jina linaloonyesha juu ya muda wa tendo lilipofanyika, muda gani au muda fulani. Lakini ismul makani, kwa sababu unajua hivi vitu vina miundo sawa, lakini tafsiri mara nyingine tofauti. Muundo wa ismu zamani na ismul makani ni huo huo mmoja, lakini neno hilo moja lina tafsiri mbili tofauti. Kuna wakati litatafsiriwa kama ni sehemu, kuna wakati litatafsiriwa ni kama wakati. Tutafahamiana hapo eh? Yaani kitu kimoja kina muundo sawa, lakini kina tafsiri mbili tofauti, inategemea wapi kilipotumika kama utakavyoona. Kwa ismu zamani huwa ismu, ni jina yadullu, linalofahamisha ala wuqu'i alfi'li, juu ya kutokezea kwa tendo, fi zamani ma, kwenye muda fulani, au kwa ufupi ni jina ambalo linaonyesha tendo muda lilipofanyika. Tushafahamiana hapo eh? Hilo tendo limefanyika muda fulani, kwenye ndani ya muda. Lakini ismul makani, jina la sehemu, huwa ismu ni jina yadullu, linalofahamisha ala makani, juu ya sehemu. Juu ya nini? Sehemu. Hili huku linaonyesha juu ya muda, hili huku linaonyesha juu ya nini? Sehemu. Wuquu alfi'li, ya tendo lilipofanyika. Limefanyika darasani, limefanyika nje, limefanyika wapi, huku muda gani? Muda wa pengine muda wa mchana, wa asubuhi, muda gani? Lakini ajabu ya vitu viwili hivi, ndio maana vikawekwa ismu zamani makani, muundo ni mmoja, neno hilo hilo, lakini tafsiri mbili tofauti. Inategemea utakapolikuta kwenye mazingira fulani, ipi itakuwa ina nguvu kwa hapo, au ipi ambayo imekusudiwa kwa hapo. Tuchafahamiana hapo eh? Kwa kumbuka, kabla hatujaenda mbali, kwanza tupo katika kijitabu chetu cha ilmu sarfi lil atfal, lakini tuko kwenye mlango ismu zamani wal makani, jina la sehemu la muda na jina la sehemu. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Kwa hiyo sasa wengine huita pia masdaru zamani wal makani, wengine huita hivyo. Kwa ismu zamanu, jina ismu zamani, elewa tu ni jina ambalo linaonyesha muda wa tendo fulani lilipofanyika, na ismu makani ni jina ambalo linaonyesha sehemu ya tendo, ndio kama alivyo jina lenyewe, makani ni sehemu lilipofanyika. Mafuhumu? Kwa hiyo baada ya kujua hapo, kwenye kitabu tukaambiwa huwasmani, unaona alivyoyachanganya, ni majina mawili hayo Yani ismu zamani, ismu makani, yadullani huwa yanafahamisha ala zamani, juu ya muda ukuu ilfili, wa kutokezea kwa nini tendo. Akisema muda kutokezea kitendo, anailenga ismu zamani, lakini au makanihi, au sehemu ya tendo lilipofanyika anaikusudia ismul makani. Lakini kwa sisi tumeziparaganyua tukaziweka hivi tofauti ili iwe rahisi kuzifahamu. Lakini kumbe hapa ujue kachanganya vitu vile. Anaposema hayo ni majina mawili, yani ismu zamani na ismu makani, majina mawili ya dulani yanayofahamisha ala zamani, juu ya muda uko ilfil wa kutekezea kwa tendo, au makanihi, au tendo lilipofanyika. Na maana muda itakuwa ni ismu zamani na ismu makani ni hapo sehemu tendo lilipofanyika. Tushafahamiana hapo eh? Sasa anasema yuhaddadu naw'ul ismi, wa yuhaddadu, na hujulikana, ni kama huwekewa mpaka, naw'ul ismi, aina ya jina, min dalalatil kalami, kutokana na dalili ya maneno. Ina maana kwa sababu kama alivyotangulia kusema kwamba ismu zamani na ismu makani kiswarfa muundo mmoja, haya majina, lakini tu kuna kati jambo hili hili moja tuliloliunda linaweza likatafsiriwa sehemu kama ni ismul makani, na kuna wakati itakuwa ni muda, halitafsiri kuwa ni sehemu, ni muda tu wa tendo lilipofanyika. Unaweza kuona kama kitu cha ajabu kweli kweli, kitu kimoja muundo wake mmoja, lakini anasema kwamba kitu hichi hichi huenda kikatumika kwa maana ya sehemu tendo lilipofanyika, na huenda kikatumika kwa maana ya muda tendo lilipofanyika. Lakini anasema utakifahamu vipi? Wayuhaddadu, huwekewa mpaka, hududi mpaka, eh? Nao ismi, aina ya jina, min dalalati kalami, kutoka dalili ya maneno. Maana hapa huwezi ukalibagua kwamba hii ni ismu zamani au ismu makani pasina kuitunga sentence. Ile sentence ndio itakwambia kwa hapa ni tafsiri itakuwa muda na hapa itakuwa sehemu. Tushafahamiana, tutaziona sentence mbili tofauti namna zinavyotofautiana, utajua hapa hii kweli ni hapa, hii itakuwa ismu zamani, kwa hapa imetumika ismu makani. Tushafahamiana hapo eh? Ina maana kama likiwekwa tu hapa huwezi ukajua kuwa hili hapa limetumika kwa muda au limetumika kama ni eneo, kwa maana sehemu. Lakini linapotungwa sentence, tafsiri moja hapo itakuja, itakubainikia hapa itakuwa nitatafsiri kwa sehemu, hapa nitatafsiri kwa nini? Kwa muda. Tutafahamiana, tutaiona. Ndo anasema yuhaddadu nau ismi, na huwekewa mpaka aina ya jina, min dalalati kalami, kutoka dalili ya maneno. Ndio unapata kujua kwa hapa tutatafsiri ismu zamani, jina la muda, hapa tutatafsiri eneo hasa ismul makani kwamba ni sehemu. Mafhumu? Mithal, hebu tuone mfano. Sirtu fil madkhali. Hebu tusemeni sirtu fil madkhali.
Sirtu fil madkhal.
Ehe. Sirtu, kuna sentensi na sirtu, sara inatoka na firu sara amekwenda, si ndio? Sirtu maana yake nini? Sirtu fil madkhali. Kwanza uzani wake tutauona unaitwa maf'al. Kuna mizani mbili tutaziona hapo inshallah, lakini kwanza tuende kwenye mfano. Kwa sasa hilo jina lenyewe ndo hili hapa moja, maf'al, uzani wake tutafahamishwa hapo kwenye uzani. Lakini kwanza anaweka wazi maelezo ya kusema kwamba utajua kupitia dalili ya maneno yanavyotiririka, ndivyo utajua kwa hapa ni tafsiri kama hili ismu. Sirtu fil madkhali, ushaiona hiyo? Nimekwenda. Ukitafsiri utatafsiri vipi hapa? Nimekwenda wapi? Madkhali, nimekwenda ndani, si ndio? Maana madkhali sehemu ya kuingia. Tutafahamu na hii, tutaona mfumo, yani mizani yake ni mafalu. Kuna mafalu na mafailu, ziko mizani mbili, lakini hii mafalu yani sirtu fil madkhali lishaundwa kutoka filu dakhala, nimekwenda ndani. Kwa hapa itatafsirika hii ismul makani, jina la sehemu, haiji kwa hapo hii neno, pamoja na kwamba hii kuna kati mfumo huu huu inatafsirika kuwa ni muda. Tushafahamiana hapo eh? Hapa inaonyesha ni tendo lilipofanyika ndani, sirtu fil madkhal. Ya neno madkhali ni ismul makani, ndo anatuambia kwenye kitabu al madkhali huna, neno madkhali hapo ismul makani hapo limetumika kama jina la sehemu, ndani ni sehemu, si muda. Lakini kuna neno hili tutalitumia mazingira fulani, litakuwa sehemu. Kwa mfano mwingine tukapewa hivi, anasema madkhalu tulabi. Angalia mfano wa pili wa sentence, madkhalu tulabi.
Madkhalu ndo hili hili madkhalu tulabi. Sentensi inasema hivi, madkhalu tulabi, anasema ila sufufihim, ila sufufihim, sufufihim fi thaminati sabahan, fi thaminati sabahan, fi thaminati sabahan. Shaona sentensi? Anasema hivi, madkhalu tulabi, kuingia kwa wanafunzi au muda wanaoingia wanafunzi, ila sufufihim, kwenda kwenye safu zao, kama pale shuleni kujipanga yani. Fi thaminati sabaha, saa ngapi ya asubuhi? Thaminati sabahan, tushafahamiana saa ngapi ya asubuhi? Thaminati, thaminati saba, saa 2, si ndio? Kwa hapo anayo alivyoitunga sentence. Sasa madkhalu tulabi, muda wa kuingia pale hutafsiri eneo la kuingia. Tutafahamiana hapo eh? Lakini huku sasa sirtu fil madkhali, nimeenda ndani. Madkhali kwa hapa ismul makani, eneo. Lakini hapa madkhalu tulabi, kuingia kwa wanafunzi, maana yake ni sasa muda wa kuingia wanafunzi. Ina maana neno madkhalu hapa ni ismu zamani. Mfano wa pili, ila sufufihi, au kuondoka, ni kama hapa kuingia kwa wanafunzi, ila sufufi, kuondoka kwenye zile swafu za walipojipanga pale fi thaminati sabaha, pengine saa 2 asubuhi mfano. Kwa hiyo hapa tutasema hii hapa madkhalu ni ismu zaman. Ndio maana kwenye kitabu anatuambia, nadhani ipo madkhalu huna ismu zaman. Neno madkhal kwa hapo limetumika muda. Kwa hapa kitafsiri unatafsiri muda wa kuingia wanafunzi, hutafsiri sehemu ya kuingia wanafunzi. Tushafahamiana. Kwa hiyo hapa kinachobainika ni kwamba hivi kitu kimoja kina tafsiri mbili tofauti. Yawezekana kikatumika sehemu, kikatumika muda tukio lilipofanyika. Tushafahamiana hapo eh? Tutaona zaidi na zaidi. Kwa ina maana ni sasa na kusema hivi, tafsiri ieleweke hivi. Tukiliweka kama ni neno pekee, hatuwezi tukajua kwamba hapo ni ismu zamani wala ismu makani, mpaka linapokuwa kama alivyotuambia litajulikana, wa yuhaddadu, litajulikana aina ya jina kwa ismu zamani au ismu makani, idalalatil kalam, katika dalili ya maneno, maka mpaka litumike kwenye sentence ndo litakupa ishara kwa hapa itakuwa tumetumia kama ni sehemu, kwa hapa limetumika kama ni muda. Tushafahamiana. Kwa hiyo kama utasema mfano madkhalu, kwa hebu tutafsiri tafsiri kwanza, tutazikamata mbili. Madkhalu tuseme ni madkhalu muda wa kuingia, madkhalu sehemu ya kuingia. Unaona tafsiri hizo? Kwa ukitafsiri kitu kilicho kwenye uzani wa ismu zamani na ismu makani, unatakiwa kwanza kama kipo wazi utafsiri kwa tafsiri mbili. Sasa kumbe sio zote zinatumika kwa wakati mmoja. Mtiririko wa sentence wa maneno ndio utakujulisha hapa kalitumia neno hili uzani huu kama ni sehemu ismu makani, maana katumia kama ni muda tu kwa tafsiri hiyo, na itatusaidia sana kwa sababu mara nyingine kwenye hadithi inatumika bila kujua tafsiri. Mara nyingine ufundi kama huu unaweza ukatafsiri sivyo, na mara nyingine makusudio usiyapate, lakini tu inatakiwa ujue tu ndani ya akili, kumbe kwenye swarfa kuna kitu kinaitwa ismu zamani na ismu makani. Hicho kitu muundo huu mmoja, tafsiri tofauti. Yawezekana ikatumika kama ni muda wa tukio lilipofanyika au ni sehemu ya tukio lilipofanyika. Ukishajua hivyo utajuaje sasa? Mwambie mtu huwezi ukajua mpaka liwe katika mtiririko wa maneno wa sentence, ndo kwa pale, kwa sababu ukitafsiri kwa tafsiri ya madkhal, kama kuna wakati ukitafsiri kwa eneo halikupi maana. Ukitafsiri kwa nyakati utaona ile sentence inanyoka vizuri tu, inaleta maana. Kwa ina maana mpaka hivi kama hii. Kama uliosema hapa sirtu fil madkhali, nimekwenda ndani. Huwezi ukasema kwa hapa haiwezekana, sio muda wa ndani, kwa hapa haitafsiriki. Kwa sababu kwanza pana fi inaonyesha ni sehemu, ismu makani, uzani wa mafal. Tutapewa uzani utaunda vipi, tutaambiwa si muda mrefu inshallah. Lakini madkhalu tulabi, kuingia kwa wanafunzi pale shuleni pengine na kutoka kwenye safu zao pengine fi thaminati sabaha, saa 2 asubuhi tujale. Sasa pale muda wa kuingia pale hatukutafsiri kama ni eneo, tutafahamiana hapo eh? Kwa ina maana kitu kimoja lakini tafsiri mbili Tofauti. Madkhalu sehemu ya kuingia, madkhalu muda wa kuingia. Tushafahamiana hapo eh? Fahamu hivyo. Sasa hebu twende kwenye kitu muhimu sasa pa kukamata. Baada ya kujua tafsiri, una tafsiri kumbe madkhalu sehemu, ina maana uzani utaitwa mafalu, unakuja uzani wake. So mizani za kuwa mbili kulingana na fi'lu ilivyo. Kwa hiyo hapa namsah huna, tunafuta hapa linara akthara fa akthara alifada, ili tuone faida zaidi na zaidi namna gani tutakavyoitengeneza ismu azamani na ismu almakan. Mafhumu? Kwa hapo tufahamiane, sio si darasa ngumu, ni kujua tu kwamba kuna kitu kimoja kina tafsiri mbili, lakini haki zitafsiri haziwezi zikagongana mbili kwa wakati mmoja, si kitu rahisi. Sasa tunaingia kwenye swauhuhu, namna inavyotengenezwa ismu zamani na ismu almakani. Anasema yuswaghu isma, hiyo alifu inamaanisha majina mawili, maanake zamani na makani. Yuswaghu isma zamani wal makani, yanatengenezwa majina mawili haya, ismu zamani na ismu makani, min alfili thulathi, kutokana na filu yenye harfu tatu, ala wazni maf'alu, tusemeni maf'alu. Ehe, maf'alu. Uzani wa kwanza ambao utatumika kutengeneza maf'alun unaitwa nini? Maf'alu. Ismu zamani ismu makani itatengenezwa kwa uzani wa maf'alu. Lakini sasa mizani zitakuja kuwa mbili, kuna mmoja unaitwa maf'ilu. Tutapewa sharti ili utengeneze ismu zamani na makani kwa kutumia maf'alu, fi'lu ziwe vipi? Tutaambiwa. Tushafahamiana hapo eh? Lakini kwanza tunasema tu kwamba yuswaghu isma zamani wal makani, hutengenezwa majina haya mawili na ismu zamani. Utaona anayachanganya kwa sababu tule sanda kitu kimoja, lakini tafsiri tu tofauti. Sio kwamba labda ismu zamani ina muundo wake na ismu makani ina muundo wake, ni kitu kile kile. Kwa hiyo anasema minal fili thulathi, kutokana na fili yenye harfu tatu, ala wazni maf'al, juu ya uzani wa nini? Maf'al. Lakini idha kana, itakapokuwa ile filu iwe imekidhi masharti haya, hapa ndo muhimu kuzingatia. Idha kana alfilu, itakapokuwa ile filu, sharti la kwanza tunalisoma. Tunatengeneza leo kitu kinaitwa ismu azamani na ismu makani, si ndio? Tumesha tafsiri maf'alu, muda wa kufanya kwa ismu zaman, maf'alu sehemu ya kufanya. Tushafahamiana hapo? Tafsiri hizo tofauti, kitu hicho hicho kimoja, lakini sio kwamba vitatafsiriwa kwa wakati mmoja. Lakini sasa tunatengeneza kwa sababu kwa ufupi ismu zamani ismu makani kuna mizani mbili, kuna mafaa na utakuja mmoja unaitwa mafai, huu una filu zake maalum. Lakini kwanza tunaanza na huu mafaalu. Tushafahamiana hapo? Swali inavyo. Sasa tunaambiwa inaundwa hii kutokana na filu zenye harfu tatu. Kwanza ismu zamani na makani asili yake sasa ni filu harfu tatu, zinazoongezeka itakuja huko mbele, lakini kwanza leo sio kesi yetu. Tayari leo tupo hapa hapa. Kwa hiyo mafalu tumetafsiri muda wa kufanya, mafalu sehemu ya kufanya, inategemea tu tena katika pale maneno itatafsirika vipi. Lakini sasa unaambiwa ili uitengeneze, maneno likaja swali, lete ismu zamani na makani kwa filu zifuatazo. Sasa kila filu itakuwa ina shape, ina uundaji wake. Kwa anakuambia viswa huu filu itakuwa uzani juu wa mafalu idha kana alfilu, itakapokuwa ile filu, idha kana alfilu, itakapokuwa nini filu malomuma. Hapa tu yeye katanguliza mu'talli, lakini kwanza sisi tunaweza kutumia hiyo hatua kama ni ya pili, sio kama ni ya kwanza. Malomuma al-akhiri, itakapokuwa ile filu ina ni malomumul akhiri, yani maana yake tunasema kwamba malomuma al-akhiri ina dhumma tare mwisho fil mudari. Malomuma al-akhiri ni filu malomumul akhiri fil mudari, katika mudari. Mithlu, kwa mfano tuje filu aliyoitoa raqada. Raqada amelala, amelala juu ya kitanda raqada.
Yarqudu, analala. Tunapotengeneza ismul zamani na ismul makani tunaangalia ile fi'lu mudhari. Tushafahamiana hapo. Kwa mfano raqada, amelala. Mudhari yake yarkudu, analala. Hii ndio inotupa mwelekeo wa kutengeneza yarkudu. Mshaiona hiyo? Tunaambiwa kwamba filu kwa sanli tangulia kusamizani ziko mbili, lakini hapo hajatubainisha hiyo siri, lakini tunaanza na hii. Uzani hasa ziko mbili, mafalu na iko moja inaitwa maf'ai kwa kasra, lakini sisi leo tu kwanza tunaigusa hii, maana kuna nyingine lazima ziundwe uzani huu hapa uwe na kasra, lakini sasa tunazitafuta zinazoundwa kwa mafalu. Ndio tunaambiwa idha kana alfilu, itakapokuwa ile filu malmum al-akhiri. Tushafahamiana hapo eh? Malmum al-akhiri ina dhuma mwisho. Tushafahamiana fil mudhari, katika mudhari yake. Tushafahamiana hapo. Kwa hiyo ndo anasema hivi, kwa mfano malmum al-akhiri fil mudhari raqada yarkudu, analala. Ushaiona hii? Tukisema malmum al-akhiri manake zaidi tunaangalia hapa. Tushafahamiana hapo eh? Yarkudu, yani kwa fupi kwenye mudhari, baada ile ya mudhari tunaiangalia hii kafu. Kwa sasa ilipokuwa raqada, asili ya filu hii hapa ni herufi ya tatu, harfu ya pili. Kwa yarkudu tutakapokuwa malmum al-akhiri hapo ina dhumma. Raqada yarkudu, basi anasema ismu mafuli yake inaundwa kwa uzani wa mafalu. Tushafahamiana? Ndio akasema yarkudu lala marqadu. Tukapata kitu kinaitwa marqadu. Uzani ni ule ule marqadu. Kwa marqadu sehemu ya kulala, markadu muda wa kulala. Ikiwa tupo hapo bila kutungiwa sentensi, unataka tafsiri kwa tafsiri mbili hizo. Tutafahamiana hapo eh? Markadu sehemu ya kulala itakuwa tumetafsiri kwa ismul makani au vipi? Markadu muda wa kulala itakuwa tumetafsiri kwa nini hapo? Ismu zamani. Tutafahamiana hapo eh? Zingatia tu kwa ufupi, sipate tabu. Itakapokuwa filu harfu yake ya tatu hapa yarkudu, mfano mudhari ikabahatika ina dhumma, basi filu hiyo uzani fate mafalu katika ismu zamani na makani yake iwe ni mafalu. Kwa hiyo labda hebu tuleteni mifano ya filu kama hizi, zipo tele. Maana jalasa jalasa haingii, yajilisu ukiona ina kasra pale kwenye mudhari haingii. Yajilisu itakuwa majilisu, itakuja itaingia kwenye mafailu zani huu huko tutakuja kuikuta hiyo. Kharaja, kwani kharaja mudhari yake ipi? Yakhruju, hiyo ina dhumma. Maana iwe kama hapa ushaiona hapa, iwe malumumu ina dhumma hapo, kama ni herufi kwa huku ikiletwa kwenye mudhari kama ni ya tatu. Yakhruju, kwa itakuwa makhraju. Itakuwa nini? Makhraju. Uzani soma falu. Kharaja yakhruju, lakini tena kwa tukiunda inakuwa nini? Makhraju. Sasa makhraju, mtatafsiri vipi kama losa makhraju sehemu yako nini? Ya kutokea au vipi? Au ya kutoka, au makhraju muda wa kutoka. Kwa ismu zamani ukitafsiri kwa ismu makani. Kwa kitu kimoja. Kwa shati iwe hapa kwenye mudhari yake inasomeka kwa dhumma. Basi uzani tunaambua utatumika mafalu. Kwa hiyo tena hii usije ukasema makhriju ukafuata uzani, huu utakuja zake. Huu itakapokuwa kuna kasra, kwa mfano ya jilisu itakuwa majilisu. Tayari hapa sehemu ya kukaa au muda wa kukaa itakuja, tutakuja kuiona. Kwa shati filu nyingine ipi? Dakhala mudhari yake ni ya dokondo ikaingia ile madkhalu. Uweze ukasema madkhilu. Sawa, kwa sababu hapo pana kinachofuatwa ni sheria. Ile filu mudhari yake hapa iwe ina dhumma. Ikisha kuwa na dhumma, uzani utafata mafalu. Lakini sio huo tu, kuna na filu nyingine zinakuja. Hali ya kwanza ile filu ina malumumul akhiri. Tushafanya filu mudhari, yani katika ile mudhari yake iwe hapa pana sehemu ina dhumma. Tushafahamiana hapo eh? Haya, hiyo ni hali ya kwanza. Tumependa tuianze hiyo kabla hiyo filu mutalil akhiri. Na kabla hiyo pia tutashuka nambari kama ni mbili hiyo kwa huko kwenye kitabu itakuwa ni kama ya tatu, lakini itakuwa sisi ni ya pili. Nyingine ikiwa maftuhal aini fil mudhari, itakapokuwa pia ile filu imekuwa maftuhal aini, imekuwa nini? Maftuhal aini fil mudhari, katika mudhari wake imekuwa ina fatha pale.
Basi uzani pia wa ismu zamani na makani utakuwa ni mafalu. Tunapima hapa hapa. Kwa mfano filu gani? Mfano laiba amecheza mudhari ya yalabu. Ushaiona hii? Mudhari yake ina nini hapa kwani? La, hii mudhari. Maana hoja hatuangalii mali, tunaangalia hii mudhari. Yalabu. Ukiangalia yalabu hapa sopa na fatha. Ushaiona hiyo? Maftuha al-aini. Kwa sababu ukisikia ainul fili, hata mfano ilipokuwa laiba, ainul fili kwani si harfu ya pili? Aini huko hata kimali, hata ikiwa kimulari ndo hii hii, lakini tu hata ikiwa maftuhul aini, lakini ndo katika umulari tunaizungumza. Na ndio maana kwa nini aseme fil mulari? Kwa sababu hatutizami mali sisi tunapoenda ismu nini masdaru azam, ni ismu zamani na makani. Ushafahamiana hapo eh? Yalabu, ukiona filu hapa muundo umekuja kwa fatha au umekuja kwa dhuma, aza kuzingatia vitu vili kwa, yani nakupa kwa njia rahisi ya kuweza kuhifadhi. Filu ya harfu tatu itakapokuwa muundo wake katika hapa umulari wake imesimama kwa dhuma au kwa fatha, maana tunachanganya muundo huu na huu tena, njia ya kuhifadhi kwa urahisi kabisa. Elewa ismu zamani yake na makani, muzani wake ni mafalu. Kwa hiyo yalabu maana yake tutasema malabu au vipi? Ndio tukaposema kwa Kiarabu huwa tunasema malabu, uwanja wa kuchezea mpira. Pale huwa tumetafsiri kwa ismu almakani, si ndio? Sehemu. Lakini malabu inawezekana kama muda wa kucheza. Tufahamiana hapo eh? Malabu. Tufahamiana hapo eh? Maana ukisema malabu alkuratil qadami, uwanja wa mpira, ujue pale kisarfa kumbe imeundwa hiyo kutokana na filu laiba. Lakini kumbe kwa sababu hii mudhari yake ilikuwa ina fatha, bali tumeambiwa na huku juu, hata kama itakuwa madhumumu kama hizi yakhruju, basi uzani ni mafalu, bado tunapima kwa huo. Kwa hiyo linapokuja swali mfano lete ismu zamani ismu makani, unacheki ile filu kimudhari yake inasimama vipi. Ikiwa ina dhumma pale, ikiwa ina fatha, uzani mafalu. Kwa sababu ukiwa ina kasra tutakuja kambua itapimwa kwa mafailu. Jambo kama yajilisu lazima iwe majilisu, huwezi kuja kwa sababu majilasu. Fahamiana hapo eh? Haya, mfano mwingine buleteni hapa ino fatha. Haya, fataha, fataha mudhari yake nini? Fataha mudhari yake nini? Yaftahu. Haya, tengenezeni ismu zaman makani ambayo ndo hiyo hiyo itakuwa nini? Maftahu. Tayari hapo eh? Maftahu inawezekana kama muda wa kufungua kwa ismu zamani. Maftahu sehemu ya kufungua. Tutafahamiana. Nyingine iwe inafuata hapa kati. Ehe. Ehe. Nyingine ipi? Sha filu. Filu shajaratu itakuwa ni jina au vipi? Ehe, filu. Ehe, ino fatha kati pale. Mudhari yake hapa ino ainu ni mudhari yake, ili tupate kutengeneza. Tumepata malabu mfano tulopewa maftahu. Filu nyingine nini? Qaraa, mudhari yake nini? Maana yaqra'u itaingia hapa, kwa hiyo itakuwa maqra'u. Maqra'u itasomeka sehemu ya kusomea au maqra'u muda wa kusoma. Elewa tu, ukitafsiri sehemu ya kusomea umetafsiri ismu makan. Unaweza ukasema kwa Kiarabu hadha maqra'ul Quran, hii sehemu ya kusomea Quran. Kwa hapo lazima sio muda wa kusoma, itatafsirika sehemu. Lakini unaweza ukasema maqra'ul Qur'ani lailan, muda kusoma Qur'ani usiku. Inaweza kutumika kwa mazingira hayo, ni kama ismu zamani. Tutafahamiana hapa eh? Bado tuko tunamalizia na maeneo matatu, ina maana ya kupima kwa mafalu. Na leo ndio kwanza tutasimama hapo tayari. Tumalizie eneo la mwisho ambalo ndo hilo nambari moja lilopangwa hapo, sisi itakuwa kama ni la tatu. Kwa sababu niliweka huku kusudi, kwa sababu ni filu yenye ila bora ikakaa mwisho katika mpangilio wetu. Itakapokuwa pia filu mu'talla al-akhir, ina ila ina ugonjwa kule mwisho. Zipo hizo filu zenye harfu yake ya mwisho ina ugonjwa, ina moja katika harfu za ila, si ndio? Mu'talla al-illa, si ndio? Mu'talla al-akhiri. Mu'talla al-akhiri, mnazijua hizo filu ambazo zina ila mwisho, zile kina rama, Bana zile zinazoalifu mwisho ndo zinaitwa mu'tallul akhir, zina ile harfu zake za mwisho, si ndio? Lakini sasa kumbuka, hatuitizama ile kama ni ile ni katika mali, tunaiangalia katika umulari kama tunavyoziangalia huku. Filu kama zile mu'tallul akhir, kwa mfano masha, ameenda kwa miguu, asili masha. Lakini kumbuka kwamba si hoja sisi hatuangalii hii mali, tunaiangalia mulari ya masha ni nini? Yamshi, anaenda kwa nini? Kwa miguu. Basi masdari yake mamsha. Ushaiona hiyo? Mamsha inaitwa nini? Mamsha. Mamsha ina tafsiri mbili: muda wa kwenda kwa miguu, mamsha sehemu ya kwenda kwa nini? Miguu. Tushafahamiana hapo eh? Mamsha. Unaweza kusema mbona hapa mimu mbili zimekutana? Asili filu yenyewe huku ina mimu. Hiyo mimu moja kama ni ya uasili tu. Mamsha uzani sasa na mafalu, isipokuwa tu tunasema kila siku kwamba uzani wake huu ni sasa na isipokuwa kwa vile hii filu ina ila, tutaipeleka kiugonjwa ugonjwa, tunafahamiana, haitolazimishwa kama hizi filu ambazo hazina ila. Kwa utaona kidogo kama pana mabadiliko, lakini mafalu mamsha, unaona, na hii mimu ndio ile mam, mimu hii hapa ya asili ya pili mamsha, lakini kwa vile na ugonjwa kiila ile itabidi ipelekwe hivi kiila ila kidogo utaona kama imepinda kidogo na uzani, lakini kwa hizi zisizo ugonjwa zimeenda safi. Mafalu, makhraju, malabu, maftahu, makrau. Lakini hapa mamsha, tatizo kumwisho tu imepinda kiila ila, kwa sababu ilikuwa ina ugonjwa, kwa hiyo zikalazimishwa ikajazidi kuumizwa zaidi. Kwa maana hapo mamsha tutatafsiri mamsha muda wa kwenda kwa miguu, au mamsha sehemu ya kwenda kwa nini? Mguu. Tayari hapo eh? Kuna hadithi moja ile iliyotoa faida za kwenda kumwangalia mgonjwa, imetumika hii. Yule mwenye kumwangalia mgonjwa asubuhi anatakiwa rehma na malaika 70,000 kama enda asubuhi na jioni. Tena kuna hadithi moja imesema hivi, mwenye kumtembelea ndugu yake Muislamu, kaenda safari kwa ajili ya Mungu kumtembelea au kumdaukia ndugu yake Muislamu, basi kuna malaika humwambia akirudi kwamba wataba mamshaka. Ipo hadithi inasema mwendo wako umekuwa mzuri, kwa pale ismul makan tayari, wataba mamshaka, wataba mamsha. Lakini kwa vile kuna dhamiri ya wewe, mwendo wako ndio imekuwa mamshaka, lakini asili ya neno mamsha. Tufahamiana hapo eh? Haya, sasa nitatoa filu kama tatu tutatengeneza kama ismu zaman na makani kwa mfumo huu. Tumeambua pia filu kwa mutalul akhir, au vipi? Ina ila mwisho. Haya, sasa mimi nakupeni filu bana amejenga, ndo kama hii masha zina ila mwisho. Ehe, itengenezeni ismu zamani na ismul makani. Ehe, masha bana amejenga nini? Mabna, si ndio? Mabna ndo tukawa tuna tafsiri jengo, itakuwa ni eneo. Mabna muda wa kujenga, inawezekana ikatafsiriwa hivyo. Tutafahamiana hapo. Ha, nyingine ni hii hapa. Kuna filu inaitwa raa. Raa amechunga kama wanyama, si ndio? Ehe, itakuwa nini? Mar'a. Inawezekana sehemu ya kuchunga wanyama, ndo hata kwa Kiarabu kasema adhhabu ila almar'a, naenda machungani. Tunafahamiana? Lakini mar'a inawezekana ikawa ni muda wa kuchunga kwa ismu zamani. Tutafahamiana hapa eh? Nitakuja kuzileta hizo kwenye mtihani. Tutafahamiana hapo eh? Haya, filu nyingine, filu gani zenye ila mwisho tayari zipotele. Kuna filu inaitwa qala, amekaanga. Mshaiona hiyo? Aha, itakuwa nini? Muda wa kukaanga au sehemu ya kukaangia. Maqala. Unaweza kusema hadha maqala samaki, hii ni sehemu ya kukaangia samaki, watu wanaweza kuelewa hiyo. Na ikawa maqala tayari, maqala samaki lail sabah masaa, ikawa muda kukaanga samaki jioni. Kwa ina maana sentence ndiyo itatoa tafsiri. Kwa hapa mimi bwana nitafsiriwe kuwa ni sehemu au nitafsiriwe ni muda. Tutafahamiana. Lakini asili jina kama ni jina hapa itawajibika tutafsiri tafsiri mbili.
Tutapotumia kwenye sentence vile unavyotaka. Sasa anataka nilitumie kama ni ismu zamani, sawa, tutafahamu, na anataka nilitumie kama ni eneo, sawa. Lakini kuhusu kitafsiri itakuwa kitu hicho kina tafsiri mbili, kwa kama inakuwa peke yake, mara muda wa kuchunga, mara eneo la kuchungia kama wanyama, makla sehemu ya kukaangia samaki, au makla muda wa kukaanga samaki. Ismu zamani, ismu makani. Na kwa leo inshallah nadhani anaktafia bihadha alqadri, tutosheke na kiasi hicho. Tutakuja kuona wayusahu ala wazni maf'ilu. Kuna wakati itatengenezwa maf'ilu, mamizani mbili, mafalu na mafilu. Mwanzo nakumbuka, utakuwa mnakumbuka nilisema idha kana alfi'lu, tutakuja mbwa mu'tallal au mfano kama hizi kuna maksura laini kile zile kina yajilisu, tunaona majlisu kwa zile. Kwa hiyo ina maana kumbe hii mada sio ngumu hata kidogo. Cha msingi tutafahamiana, inatakiwa ujue tu leo kwamba tulikuwa tunazungumza ismu zamani na ismu makani, jina la muda na jina la sehemu. Hichi kitu muundo wake mmoja, lakini tu tafsiri tofauti. Kuna wakati kitatafsirika hivi, kuna wakati kitatafsirika hivi, na ili sigeni, tushafahamiana hapo. Hata katika vitu alivyoviumba Mungu kuna vitu kwa namna fulani vinaweza vikawa hivi na namna fulani zikawa hivi. Tushafahamiana hapo. Hata watu wengine wana vyeo tofauti, si ndio? Pengine mtu ndo yule yule mmoja, lakini ana vyeo viwili tofauti. Kwa ina maana tukasema tu kwamba mwanzo kule ismu zamani ni jina linaloonyesha jua muda wa tukio lilipofanyika, na makani sehemu ya lilipofanyika hilo tukio. Sasa tukaamba hivi vitu vyote vile huwa vinaonyesha jua aidha muda au sehemu moja wapo, kitu kile kile kimoja. Lakini kinapokuwa kwenye maneno ndo unaweza kujua kwa hapa ni tafsiri sehemu, kwa hapa bwana ni tafsiri muda. Tukasema kubwa ujue kukitengeneza. Ukipewa fi'il unda ismu zamani na makani, na uwezo wa ukiikuta kwenye Qur'ani au kwenye sehemu imeandikwa uweze kujua hii ismu zamani, hii ismu makani. Tushafahamiana hapo eh? Na ndiyo lengo hasa la ilmu hizi. Lengo hasa maana yake zinakusaidia kwenda kujua kutafsiri yale maneno. Iliyokuwa masdari utatafsiri kwa masdari kama ni haki yake, iliyokuwa ismu zamani. Yani zaidi kama zinakwenda kukwaza faida ya ilmu hizi za lugha, hizi fani zinakupa uelewa zaidi wa maneno zaidi ya mtu wa kawaida anavyoyaona nje. Lakini mara nyingine pia inakusaidia tafsiri, unatafsiri kwa sababu unajua hii ismu makani, hii ismu zamani, hii kitu fulani. Tayari hapa. Kwa hiyo tunapoitengeneza ismu mafalu nini mafalu, kwanza tumesema manake muda wa kufanya au sehemu ya kufanyia, ndio uzani mkuu. Kwa hiyo huu utatengenezwa kwa filu zenye sifa zifuatazo. Idha kana alfi'lu, utakapokuwa kitendo kina moja katika hali tatu hizi. Aidha hicho kitendo mudhari yake ina madhumumu, ina dhumma. Kwa mfano kina na hizo filu nyingi zipo. Kharaja yakhruju, ikiwa ru ile herufi ya tatu ina dhumma ile, kama pa yarkudu ina dhumma, basi uite tu markadu. Kama ilikuwa kharaja makhraju, kama ilikuwa dakhala pia inaingia maana ya dukhulu madkhalu. Tushafahamiana hapo eh? Lakini tukamba si hivyo tu, hata ikitakapokuwa maftuha laini tujalie na fatha pale katika mudhari, ndio tunapoangalia katika mudhari, hatuangalii malu wala ni mudhari. Mfano laiba yalabu, hii hapa ina fatha, tukasema malabu. Za nini unaunda kama tulivyounda hapa ikiwa na dhumma. Maftahu, makrau na nyinginezo, tushafahamiana. Lakini mu'talul akhiri kuna zile zenye ila mwisho, kina rama, kina daa, shawa na nini zile saa, zile filu zenye ila. Basi daa pia navyo inaingia tele, zipo hizo tayari hapa. Nawa amenuia filu kama zile. Tunachoambiwa ni kwamba uzani pia unafata huu mafalu, isipokuwa tu kutakuwa kuna mimu itakayoanzia mwanzo pale. Kama hizi makla, unajiuliza mbona hapa haikuja mamqala, haikuja kama mamsha? Ndiyo, kwa sababu filu masha ilikuwa ina mimu ya asili. Tufahamia hapo eh? Haki yake kuja mamsha, hii mimu hii ya pili ya ule uasili, mimu hii ya hii hapa uzani wenyewe. Kama hizi qala zisizo mimu, makla, ra, mara, zimebakia zile mimu tu za uzani husika. Tushafahamiana hapo eh? Kwa hiyo masha yamshi, mamsha, muda wa kwenda, mamsha, eneo la kuenda. Tushafahamiana hapo eh?
Au la kuendea. Kwa hiyo tukasema kama raa, mar'a, qala, maqla na nyinginezo. Wa fi nihayati hadha almataf la yasauni illa an ashkurakunna bal nashkuru jamia almutabiina almustamiina wa ushaq اللغة العربية أينما كانوا شرقا وغربا جنوبا وشمالا، ونتمنى لهم ولكن حياة سعيدة وعلما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل مرض، ونقول لكم دمتم طيبين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في الدرس المقبل بمشيئة الله تعالى وتوفيقه.